Ndio maana tunafanana. Ila wakati naongoza maombi, kuna mtu alikuwa amekaa anaomba kama vile hana tatizo la aina yoyote. Yule mtu amebaki vile vile, ila nguvu ndio nayo iko kwa hawa. Kwa nini? Wanaitumia nguvu ya Baba kwa wakati. Nguvu ya imani haitumiki kila mahali. Nguvu ya imani inatakiwa ipambane saa ya Wafilisti. Haleluya. Saa ya neema ulionayo, piga ua, garagaza, lazima nguvu yako ijulikane. Nazungumza nguvu ya nguvu, nguvu ya damu na nyama, sio maombi. Yaani wanaokufinyanga na kukupiga hawakupigi kwenye maombi, ni kwenye matendo.
Amina.
Wamekufungia hapo, hauwezi kufanya kitu cha aina yoyote. Sema naweza.
Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni.
Mwambie jirani yako kila kitakachotokea, sema kata mbele yao. Usiombe msaada wa aina feka. Unasemaje mzee? Feka. Hata kama utakusema vibaya, tunaona unachinja mbuzi mwenyewe. Feka. Tunaona unakula nyama mwenyewe. Feka. Tunaona unakula mahari mwenyewe. Feka. Sio lazima kuchangie. Na ikifika kukula mahari mwenyewe. Ana. Kila mtu aseme ana nguvu sana huyu. Ana nguvu sana huyu. Kwa hiyo hasira alionayo kwa sababu na wapi? Ndio mama ni sorry tu.
Hata wainuke vipi, nafyeka.
Na feka. Fanyaje? Feka. Tunaanza kwa mara ya ngapi? Ya pili. Tunamjaribisha kwa jambo la pili. Twende.
Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo.
Unipendi. Nione.
Sasa tafadhali niambie basi, waweza kufungwa kwa kitu gani?
Sema anakuja kwa mara ya pili.
Kuja kwa mara ya pili.
Mwenye mipango ya vita hatakuja kwa mara
Moja. Kweli.
Watoto we, vijana we, eke mtu aseme hawatanipiga ninyamaze. Hawatakupiga kwa mara ya kwanza, unyamaza. Wanakuja mara ngapi? Umenyamaza. Wanakuja mara ngapi? Wewe ni sawa sawa na watu kunyoosha. Onyesha nguvu zako kwa ile awamu ya kwanza, iishie pale pale. Kila mtu aseme nampiga rafiki wa ajabu. Piga basi hiyo. Hata enda mara ya pili. Hata yule uliokuwa unanieleza yule. Sema waliokutuma waambie hujanikuta. Hata piga kwa mara ngapi? Ile ya kwanza ajulikane mwamba ni nani.
Haleluya.
Kama sema amepiga mle, kapiga mke, kapiga watoto na shamba tena. Apigi. Kila mtu aseme simpi mara nyingine. Simpi mara nyingine. Mwenye nguvu anaongea. Zuia. Hapa anaposema anapauza, kesho anakuta msingi. Amesema sitaishi na miradi hapa nyumbani. Kesho akija akute ng'ombe. Kesho anakuta kuna mtoto anasoma. Kesho anakuta ofisini umepanda cheo. Tumia nguvu. Ndio maana Biblia inasema habari za elimu. Kuna kitu kinaitwa mshike sana elimu. Elimu ni roho ya maarifa. Yaani maarifa siondoke ndani yako, yawe kwa wingi ili nguvu ifanye kazi.
Pia ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu.
Soma basi kama Samsoni, hiyo sauti ya kike hiyo. Akamwambia
Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo nitakuwa dhaifu.
ndio. Kila mtu aseme hapo Samsoni ana neema. Kwa hiyo Samsoni anafanya kazi na wazo ambalo hakuna mwanadamu ambaye ameshalitumia. Kidogo angesema, lakini roho ya maarifa ikaingia ndani, ni kamba kwamba mawazo yangu hayahitaji msaada wa mtu aina yoyote. Usitegemee utaniweza mimi, sitegemeagi mtu aina. Kwa hiyo fuata mambo yako. Hapo Samsoni alikuwa hivi, lakini bado choka mbaya anamfadhili. Amesemaje mama? Mimi mawazo yangu ashirikiana na mtu aina yoyote. Yaani ukiniona mimi ni Mungu ndani ya yote. Yaani ukiniona mimi kila kitu kinawezekana. Ndani nimesemaje?
Nikikuona wewe kila kitu kinawezekana kabisa.
Haleluya.
Nimesemaje mtoto? Sina haja ya kwenda kushtaki kwa mwenyekiti wa kijiji. Samsoni kila kitu kinawezekana. Mtu mmoja asema nikimwona mchungaji Minja. Sema kwa ujasiri. Kila kitu inawezekana.
Amina.
Sema hivyo kwa sauti.
Nikimwona Mchungaji Minja kila kitu kinawezekana.
Wewe kama nani? Mwambie. Mwambie wewe kama nani?
We kama nani?
Sasa ukienda kusema kwa Samsoni, Wafilisti, maana wewe una Samsoni ana uwezo wa kukamata hata punda akamnyang'anya taya, unamchezea, anapiga watu na nini na taya. Biblia inasema akaua maelfu ya watu kwa njia gani? Ya taya. Unaweza, unaweza.
Amen.
Punda kwa Kimasai nini mama? Nasema amechukua meno ya usikili, anapigaje watu? Wewe unatafuta maombi, hata punda unaweza ukachukua kwako na ikafanya mambo makubwa.
Amina.
Samsoni hataki kikao kitakachomjia kwenye wazo, ana nguvu. Haleluya. Ametumia nini mama Diki? Usiki. Meno ya punda, maana ningetamani punda akung'ate, naona nachelewa. Sasa nachukua hiyo meno ya punda itakung'ata nikiwa nayo. Ng'am, ng'am, ng'am. Biblia inasema akaua maelfu. Mtu mmoja aseme kwa jinsi wanavyonidharau, akija baba wataondoka. Nipe heshima kama kamanda wa vita vyako.
Amen.
Nipe heshima kama atakayeshinda.
Amen.
Sikiliza, unacheza Samsoni. Samsoni aliwaambia Wafilisti hamnijui. Akawaambia mimi siwapigi, ila nitawaletea nje hamtaamini. Siku moja akakamata mbweha. Alipokamata mbweha, alimshika tu mdomo hivi, maana nazo nini? Nguvu. Mbweha alikunya, alikojoa, lakini akachukua kibiriti akawasha nini? Mkia. Akaambia Wafilisti watamwomba Mungu wapende wasipende. Akamrushia kwenye shamba la ngano. Watu wakaona moto unawaka, lakini anayechoma ni jeshi la mtu
Mmoja.
Haleluya. Jeshi la watu ngapi? Nani huyo? Sio Samson. Samson unataka kumfufua. Samson leo yuko wapi?
Mita.
Samson yuko wapi? Wewe sio Samson. Kila mtu aseme mchungaji ndiye anayepigwa vita.
Mchungaji ndo anayepigwa vita.
Hiyo nguvu yake hiyo.
Hiyo nguvu yake hiyo. Amina.
Watu wewe hawakupigi, wewe si Israeli. Mimi hapa ndio jeuri yako. Piga kelele, sema waniwezi.
Jina la Yesu.
Nikiwa kazini hawakuwezi. Nikiwa naongea hawakuwezi. Nikiwa nimeimarika kiroho hawakuwezi. Kwa nini? Ile nguvu bado inafanya
Kazi. Amina.
Ameshindwa, sema. Sema Sauli ameshindwa.
Sauli ameshindwa.
Samsoni anawaweza.